Swali jingine anasema asalamu alaikum, samahani, naomba niulizie kwa shekhe, nini hukumu ya mume kumtamkia mke wake kuhusu kumwingilia kinyume na maumbile? Kwa hivyo kwanza tukamuulize shekhe. Maswali ndio kwa mashekhe, mashekhe ndio hawapatikani siku hizi. Kwa hivyo nitakujibu kile ambacho kwamba ninakijua kutoka kwa mashekhe. Kafanya makosa huyo bwana kusema hivyo, kutamka neno hilo, na madamu mwanamke hakumkubalia basi hakuna kitu. Hakumkubalia, hakuna, asimkubalie tu, asimkubalie jambo hilo, kwa sababu kama hadithi kadhaa wa kadhaa zilivyokuja kukataza jambo hilo, na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kusema kwamba mwenye kumwingilia mwanamke au mwanamume kwa sehemu za nyuma, basi Mwenyezi Mungu hamwangalii, kwa maana anakata rehema kabisa, kwa maana huyo mtu motoni, yani ndio maana yake. Umefahamiana eh? Hadithi ziko nyingi kuhusu masala haya. Kwa hivyo asimkubalie tu, na huyo mwanamume naye na amche Mwenyezi Mungu, huyo ni shetani tu, ni shetani basi kampanda, basi hakuna cha zaidi ya hapo. Na kama alivyosema Waarabu na msemo wao, maana yake ni kwamba jambo zuri kwa mtu ni lile ambalo kakatazwa, kwa sababu lao waliamrishwa kwamba wafanye hivyo, basi wasingetaka, wangefanya sehemu nyingine, lakini wameamrishwa sehemu nyingine, hawataki, wataka sehemu nyingine. Hii ni bilisi, yani inawachezea. Kwa hivyo hilo halikubaliki katika sheria, na maadamu kakutamkia tu na hukumkubalia, basi hakuna kitu zaidi ni kumpa miongozo huyo mwanamume. Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.